Kevin Ogutu na taarifa hiyo kwa kina.
Katika hospitali ya kaunti ya Kisumu hali si shwari. Sehemu ya kupata tiba kwa wakaaji wa Kisumu ilikuwa mahame, kwani madaktari na wauguzi wako kwenye mgomo. Na kwa wale waliokosa habari ya mgomo huu ulioanza Ijumaa tarehe 4 Oktoba wiki jana, ilikuwa ni vilio.
Mimi nileta mtoto akiwa mgonjwa. Sasa kukuja nikapata ati madaktari wamegoma. Na nilikuwa nafikiria wamesharudi kazi. Sasa venye nimeambiwa ati wamegoma, itabidi tu tena niende kwa pharmacy nibaie mtoto dawa.
Kwa hivyo hukuwa na habari kwamba kuna mgomo wa wauguzi na madaktari pia?
Sikukuwa na habari, niliambiwa ati wamerudi.
I always come here whenever I feel sick because I'm on maintenance for a chronic illness. So today I thought of coming here because for some reason this hospital has also been a major life hack for me. I realized whenever I go to other hospitals and I find long queues, I always come back here because the queues are relatively shorter.
Wafanyikazi wa kaunti ya Kisumu wanaidai serikali mishahara ya miezi mitatu. Tarehe 26 mwezi wa Septemba, vyama vya wafanyikazi katika idara ya afya pamoja na wawakilishi wa serikali ya kaunti hii walikubaliana kusitisha mgomo, serikali ikiapa kulipa mishahara tarehe 4.
There is no single person, single worker in Kisumu who has been paid his salaries in totality as was promised by the governor of Kisumu on 26th of last month. I want to say that they promised and signed with us an agreement that by 4th of October, they shall have paid our salaries in total. Nothing has been done.
As we said on Friday, we continue to ask you that you keep away from facilities. Stay at home as you wait for your salary. Stay at home as you wait for your loans to be paid. Stay at home as you wait for NHIF to be paid, because even NHIF has not been paid. Stay at home as you wait until such a time that as union officials, because we are the ones who call these people out and we have the same authority to call them back to work.
Kevin Ogutu.